Wale wanaotarajia kuweka kiapo cha useja wajongee hapa. Frateli Francisco Benedicto Chabili.
Nipo.
Frateli Josephati Wilson Mlacha.
Nipo.
Frateli George Arnold Mbago.
Nipo.
Frateli Benjamini Maganga Bundala.
Nipo.
Frateli Charles Kalikiza Msabila.
Nipo.
Frateli Christian Leonardi Mlela.
Nipo.
Frateli Mark Clement Xavier.
Nipo.
Frateli Gabriel Victor Kiondo.
Nipo.
Frateli Emmanuel Lazaro Mbuya.
Nipo.
Frateli Richard Osbaldo Bija Tolija.
Nipo.
Frateli Kanuti Martini Nyoni.
Nipo.
Ndugu zangu hawa waliosimama hapa leo mbele ya kanisa wamependekezwa kwetu na kwenu wapate kupokewa miongoni mwa wateuliwa wa daraja takatifu. Kristo aliamuru, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi hawa wamefahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake, wamefahamu pia mahitaji ya kanisa. Wameona ya kuwa nao wako tayari kumwitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita kama nabii alivyoitika, mimi hapa, nitume mimi. Wanamwamini Bwana na kumtegemea wapate kuwa amini kwa wito wao. Lakini ile sauti ya Bwana anayeita lazima ifahamike na kutambulika kwa ishara anazotumia Mungu kuwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo kwenye daraja mbalimbali. Nasi hutukabidhi kazi ya kuwaita wateuliwa waliostahili kupokewa baada ya kujua sifa zao, tupate kuwaweka wakfu kwa muhuri wa Roho Mtakatifu ili wamhudumie Mungu na kanisa. Basi kwa sakramenti ya daraja watapewa kazi ya kuendeleza ujumbe wa Kristo wa kuwaokoa watu aliotimiza hapa duniani. Basi wakati utakapofika, wakishashirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na sakramenti jumuiya za watu jumuiya za Wakristo kule watakapotumwa. Basi sasa nasema maneno haya kwenu ndugu wapenzi.
Ambao mmeanza malezi yenu. Kwa malezi hayo mtajifunza kila siku kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo. Na katika kuzishika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mkishavutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu, na mtaisema nia hiyo sasa mbele ya kanisa.
Mimi Emmanuel Lazaro Mbuya.
Mimi Kanuti Martin Nyoni.
Mimi Christian Leonard Mlela.
Mimi Benjamin Maganga Bundala.
Mimi Josephat Wilson Mlacha.
Mimi Francisco Benedicto Chabili.
Mimi George Arnold Mbago.
Mimi Charles Kalikiza Msabila.
Mimi Mark Clement Xavier.
Mimi Gabriel Victor Kiondo.
Mimi Richard Osvaldo Villar Zorrilla. Yote na kila kitu katika kanuni ya imani, yaani na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Muumba mbingu na dunia na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa,
na akazikwa.
Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Na sadiki kwa Roho Mtakatifu,
Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume,
na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi,
na ngojea na ufufuko wa wafu
na uzima wa milele ijayo. Amina.
Aidha,
ninapokea
na kushika yote kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili yanayofundisha kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
na